Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tumekutana kwenye nafasi zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na mwanamke ambaye ni mzazi mwenzie na Konde Boy. Mwanamke huyu bana, taarifa ambayo iliyopo kwa sasa, huyu Mama Zuu, Mama Zuleka, yes, kitu kama vile Mama Zuu au Zuu Konde, mwanamke ambaye amezaa na Harmonize. Siku ya jana ameweza kutoa kwa surprise mashabiki wa Konde Gang na mashabiki wa Harmonize, mashabiki ambao wanampenda Harmonize kumuona akiwa kwenye penzi. Baada ya huyu mwanamke kuonekana akiwa kwenye amefunga ndoa kifupi, yani sitaki kuonekana si kwenye ameonekana akiwa anafunga ndoa na mwanaume mwingine. Huyu mwanamke bana aliweza kuahidiwa na Harmonize kwamba atamjengea nyumba, atamnunulia si nini akishapata pesa, lakini Mama Zuu alikuwa anamtazama tu Konde Boy yote ambayo alikuwa anazungumza na yeye, ameona kwamba ni wakati sahihi wa yeye kuolewa. Mwanamke of course katulia sana. Watu wengi walikuwa wanamwambia Konde Boy, Harmonize kama vipi huyu mwanamke naomba umuoe, kwa sababu ni mwanamke ambaye amekuzalia, amekuheshimisha, unaitwa baba. Kwa sababu wanawake wengi ambao wanadate nao sasa hivi hakuna hata mwanamke mmoja ambaye ashabahatika kusema hata abebe mimba yako. Wanawake wote akina Sara umefunga naye ndoa, akina Wolpo umekaa nao muda mrefu, akina Kajala ndo hao, lakini hakuna hata mmoja ambaye alisema kwamba mimi nimzalie Konde Boy, ila mwanamke huyu yeye ulidate naye kidogo tu, lakini mkabahatika kupata mtoto. Kwa hiyo ni bora ungemwoa huyu mwanamke ukamfanya kuwa mke wako, kwa sababu pia ni mwanamke ambaye ni mzuri, anavutia pia, ana muonekano. Lakini sasa ndio hivyo, Konde Boy yeye akawa haelewi, anataka kuna wanawake zake ambao yeye kichwani wanakuwa wanakuja wana click, lakini sio huyu Chantel au Mama Zuu, yeye akawa hamtaki. Sasa Mama Zuu ameona kukaa sana ya nini. Kipindi cha nyuma huyu mwanamke Mama Zuu au Chantel aliwahi kuonekana akiwa na aliyekuwa mme wa Esma, namzungumzia Msizwa, aliwahi kuonekana akiwa kwenye gari wote, watu wakajiuliza sasa imeanzia wapi hii tena jamani? Mama Zuu pamoja na Chantel na sorry, pamoja na Msizwa wamekutana wapi mpaka waonekane hivi wakiwa pamoja? Kwa watu wakaanza kuhisi huenda Msizwa atakuwa anamzagamua yule mwanamke. Lakini sasa hivi mwanamke huyu ameweza kuna video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha ameolewa. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana kwenda kwa Harmonize. Harmonize akiwa zake huko Marekani anapata taarifa ya mwanamke wake Mama Zuu mzazi mwenzie ameolewa rasmi, amekuwa ni mke wa mtu. Kwa maana yake zile shobo tena Konde Boy inabidi uzipunguze kwa sababu tayari huyu anamilikiwa na mwanamume mwingine. Sasa tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa, alafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo video ya Konde Boy, mzazi mwenzie na Konde Boy kuwa ameolewa.
Newlyweds, mashallah, mashallah, y'all looking beautiful. Mbuyu umekatika. Newlyweds, mashallah, mashallah, y'all looking beautiful. Mbuyu umekatika. Newlyweds, mashallah, mashallah, y'all looking beautiful. Mbuyu umekatika.
Kama tunataka kuangalia sasa kama mzazi mwenzie na Harmonize Mama Zuu ameolewa. Wasema kwamba huyu mwanaume mjanja akasikia Hamo atamnunulia Mama Zuu nyumba na atamfungulia biashara, kaona awahi kuoa ili afaidi matunda ya Konde Boy. Eti kwamba baada ya kusikia Harmonize alimwahidi mwanamke wake kumjengea nyumba, kumnunulia nyumba na gari na kumfungulia biashara. Kwa hiyo mwanaume imebidi apambane kufanya juu chini ili aweze kumuoa ili aje afaidike zile mali ambazo Harmonize atakuwa amemnunulia yule mwanamke mzazi mwenzie. Wasema kikubwa ni kujiongeza tu. Wasema kwamba mawazo yaliyofilisika, muombe Mungu akuongoze. Wasema anza kumuomba wewe kwanza, bado yu mdogo sana, punguza apupa. Harmonize lini alitekeleza? Yaani ule huwa anatoa ahadi lakini kutimiza inakuwaga ni kipengele. Alishagaidi mambo mengi sana lakini kuyatimiza ilishashindikana. Wanasema kwamba kikubwa watutunzie mtoto wetu vizuri, mtoto wa Konde. Yaani mwingine sisi tunawapa baraka wafanye, lakini tunachokitaka sisi ni mtoto wetu aendelee kuwepo salama tu, na tutunzie mtoto wetu akue vizuri. Haya mengine wao watajua. Kikubwa tunachotaka ni mtoto wetu awe salama tu, full stop. Wasema sisi kama Konde Gang tumekubali aolewe. Hata hivyo ana moyo wa ndimu.
Matimbwili yote yale ya Konde Boy, lakini alikuwa amevumilia tu, alikuwa anamsubiria Konde Boy aje amuoe. Wasema kama nani alikwambia alikuwa anamsubiria Konde Boy amuoe? Huyu mwanamke ana maisha yake tu safi na alikuwa na mwanaume wake. Hata kipindi kile Harmonize yupo naye, anaenda kumchukua mtoto, alikuwa na mwanaume wake. Kwa hiyo huyu mwamba akapata bahati tu kaamua kufunga naye ndoa. Wasema kapendeza Mama Zuu, mzuri kuliko yule mwingine, mashallah. Mwanamke huyu ni mzuri sana kuliko hata Kajala. Lakini ashangaa Harmonize alienda kukurupuka na kaamua kuchukua Kajala akamwacha mwanamke huyu. Yaani kwa kweli wanaume sijui mnatakaga nini? Wasema bora amejua mapema, maana Harmonize pale hamna muoaji wala alikuwa hana mpango naye kabisa. Wasema mbona kama Harmonize mbona hana tatizo kwa kuolewa kwake, maana walibaki tu kulea mtoto na matumizi anatoa sana. So ni jambo la heri kwa Mama Zuu kuolewa. Mimi wala sishangai, ni kawaida sana. Hongera sana Mama Zuu, Mungu akusimamie na akulindie ndoa yako mpaka mwisho. Wasema ni mapepe sana huyu mwanamke. Wasema huyu jamaa amjui Konde Boy Mimoshi. Akishatoka Marekani, ubreki ya kwanza ni kwenda kulilia airport, akimlilia Mama Zuu kuweza kumwacha. Tuko hapa. Wasema sasa asiolewe kisa Makonde asiyekuwa na mbele wala nyuma. Go baby girl, mwaya, anza maisha yako mengine, achana na Harmonize, mtu ambaye haeleweki amesimamia wapi. Wewe ni kukupotezea tu muda tu bure huyo mwanaume. Ni bora umeamua kuolewa kwa sababu unastahili hiyo furaha ya ndoa. Harmonize hana mbele wala nyuma, serious. Wanasema kwamba Zari vile juzi kaolewa, ina maana Mondi hana mbele wala nyuma. Kuna watu wajinga sana hii dunia. Yeye kaamua kuolewa kwa sababu ameona wakati unazidi kwenda na amepata mwanaume wa kumuoa. That's why ameamua kuolewa, lakini sio kwamba eti hana mbele wala nyuma Harmonize. Acha ujinga. Wasema halafu iweje sasa jamani, sawa kaolewa, kinachofuata ni nini baada ya hapo? Wanasema kwamba na kwa bahati mbaya Makonde ndio hanunui nyumba tena, kwa sababu alimwahidi atamnunulia nyumba aweze kukaa pamoja na mtoto wake. Sasa cha kushangaza mwanamke anaolewa, ile nyumba tena, ile ahadi haitakuwepo tena. Wanasema kwani alikuwa amnunulie nyumba na gari? Jamani, maskini wa Mungu, mbona amejikosesha bahati? Yaani unaacha nyumba unaenda kuolewa, wakati Harmonize kashakuahidi kununulia nyumba, alafu wewe unaacha nyumba unaenda kuolewa. Unachokitafuta ni nini wewe mwanamke? Wasema watu wanachezea fursa haya, Makonde anatimiza ahadi alizotoa kweli. Wasema kwamba anyway, acha tuone, labda akaja akamnunulia tu nyumba hivyo hivyo hata kama ameolewa. Wasema gari limewaka moto, sasa shida iko wapi? Wasema kwamba dogo Harmonize ana mikosi, yani wanawake wote wanakuwa wanamkimbia, sijui ana shida gani. Kajala amemkimbia, huyu naye amemkimbia. Jamani, mbona ni aibu kubwa, aibu naona mie jamani, naona mie hapa. Asema bwana, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani, wewe comment yako hapo chini hapo tunayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2gether Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tokea makengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification kila unapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kuendelea kuenjoy na kupata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo. Mimi naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye anahakikisha na kusogezea update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. See you wasusimi kwa info nyingi zaidi.